Na mtazamaji, tunaanza na taarifa kwamba ni afueni hatimaye kwa familia nne ambapo vijana wanne kati ya sita waliotowekwa au kutekwa nyara zaidi ya wiki mbili zilizopita kwa kukashifu serikali mitandaoni wameachiliwa huru maeneo tofauti humu nchini. Billy Mwangi aliyetekwa nyara mjini Embu tarehe 21 Disemba mwaka jana aliachiliwa mapema leo na kwa sasa yuko nyumbani kwao ambako amejumuika na familia yake. Familia ya Peter Muteti aliyetekwa nyara eneo la Uthiru usiku ambayo Mwangi alitekwa nyara pia imethibitisha kuachiliwa kwake, ila wanasema amechanganyikiwa. Familia ya Bernard Kavuli aliyetekwa nyara mjini Ngong tarehe 22 Disemba mwaka uliopita pia imethibitisha kupatikana kwa mwana wao eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu mapema hii leo. Rooney Kibet aliyetekwa nyara pamoja na nduguye Kibet Bull amewasiliana na familia yake, watekaji nyara wakimwachilia huru mjini Machakos, ila hakuna taarifa kuhusiana na nduguye Kibet Bull aliyepata umaarufu kwa kutumia vibonzo mitandaoni kumkashifu Rais William Ruto. Kuachiliwa kwa wanne hao kunajiri baada ya mahakama kuagiza kuachiliwa kwa vijana sita waliotekwa nyara na kumwagiza Inspekta Mkuu Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuwawasilisha mahakamani wiki hii.